Farasi ni wanyama ambao wamefugwa na binadamu kwa maelfu ya miaka. Wamekuwa wakitumika katika shughuli mbalimbali, kuanzia usafiri wa wafalme, watu wa kawaida na hata usafiri wa kivita. Wanyama hao wa kuvutia wana maajabu yao tofauti na wanyama wengine, na nadiriki kusema kuwa hawa ni moja ya wanyama special sana kwa binadamu. Japo wanyama wengi wanaweza kumilikiwa kama mifugo ya kawaida, farasi mara nyingi hawamilikiwi kiholela. Katika makala ya leo, naenda kukufafanulia kwa kina sababu za kwa nini farasi hawamilikiwi kirahisi kama walivyo wanyama wengine kama vile punda au ng'ombe. Hapa ni Bongo Fasta na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Ufugaji wa farasi ulianza karibu miaka 6,000 iliyopita katika maeneo ya Asia ya Kati. Watu walioishi wakati huo walitumia mbinu mbalimbali kuwakamata farasi mwitu na kuanza kuwafuga kwenye mabanda maalum. Huko waliwapa chakula na kuwahudumia kwa kila kitu, na hii ilichochewa baada ya binadamu kuutambua uwezo mkubwa wa farasi wa kimwili na kiakili. Farasi ni wanyama wanaokula nyasi na nafaka. Tofauti na wanyama wengine, farasi wana kwato moja kwa kila mguu badala ya mbili au zaidi kama wanyama wengine. Miongoni mwa wanyama wanaotajwa kuwa na uwezo mkubwa wa kiakili, basi farasi naye huwekwa kwenye kundi hilo, huku akiwa na uwezo wa kuelewa kwa haraka na kukumbuka kile anachoelekezwa bila shida. Kwa mara ya kwanza farasi walipokuwa wakikamatwa kutoka porini, walikuwa wakipewa mafunzo maalum ili kuweza kumudu kufanya shughuli mbalimbali ambazo binadamu walitaka wazifanye. Kufundisha farasi mwitu ulikuwa ni mchakato mrefu na mgumu, lakini hatimaye binadamu walizidi kupata ujuzi wa kuwafundisha farasi, na hatimaye farasi wakaanza kufaa kwa matumizi mbalimbali kama vile kubeba wapanda farasi pamoja na mengine mengi. Mchakato huo ukamataji farasi kutoka porini uligeuka utamaduni wa watu wengi wakati huo. Mbinu mbalimbali zilitumika kwenda porini na kuwanasa farasi na kuanza kuwafundisha. Ufugaji wa farasi ulileta badiliko kubwa sana, kwani walianza kutumika kama njia ya usafiri, kusaidia katika vita na pia kurahisisha biashara na mawasiliano. Licha ya hayo, farasi walitumika kulima mashamba na kusafirisha mazao. Kwa kadri siku zilivyozidi kusonga mbele, jamii zinazomiliki wanyama hawa zilionekana kuwa na hadhi kubwa kulinganisha na wale wasiokuwa na farasi. Jamii nyingi zilitumia farasi kama nguvu ya kivita. Hii ilikuwa na maana kuwa jamii iliyokuwa na farasi wengi iliogopeka na kuaminika ina nguvu kubwa ya kijeshi. Hivyo kila mtu alijitahidi angalau kuwa na kiwango fulani cha farasi. Hadi leo farasi wanatumika sana kwenye baadhi ya mataifa, japo si kwa kiwango kikubwa kama ilivyokuwa kale. Farasi waliokuwa wakitumika kama njia ya usafiri katika maeneo mengine wamegeuka kivutio cha watalii. Katika maeneo mbalimbali, wafugaji wa farasi wamekuwa wakitoza watu pesa kuwaangalia farasi, lakini pia wale wanaohitaji kupanda wanyama hawa wametakiwa kuongeza kiwango fulani cha pesa. Farasi wengine wanafugwa kwa ajili ya mbio, yaani michezo, wengine kwa ajili ya kufanya kazi kwenye mashamba, na wengine kwa ajili ya kupanda kama burudani au katika maonyesho fulani. Kwa kawaida, wamiliki huchagua farasi kulingana na matumizi yaliyokusudiwa. Kama nilivyokudokeza hapo awali, farasi ni moja ya wanyama wenye maajabu zaidi ya wanyama wengine. Ili farasi aweze kuzaa, humchukua takribani miezi 11, na hapa atazaa ndama mmoja pekee, na ni mara chache sana farasi kuzaa mapacha. Hata hivyo, farasi ni mnyama pekee mwenye uwezo wa kusikia kitu kilicho umbali mrefu sana, angalau maili 6, huku akiwa na uwezo wa kugeuza masikio yake nyuzi 180 na kuweza kusikia kila upande. Farasi ana uwezo wa kunywa maji lita 22 hadi lita 55 kwa siku, huku chakula chake kikikadiriwa kuwa robo ya uzito wake. Kwa kawaida farasi huishi muda wa miaka 20 hadi 40, lakini inategemeana na matunzo anayopewa na wafugaji wake. Farasi hulala akiwa amesimama wima, hivyo nadhani tunaweza kusema tu halali, maana asipokaa chini na kuweka ubavu hatuwezi kusema amelala. Lakini nadhani umenielewa kwamba anapata usingizi wake akiwa amesimama wima. Wanyama hawa wamebarikiwa mfumo wa kipekee wa mishipa ya tendons unaowasaidia kufunga miguu yao na kupata usingizi kabisa, na wala hawaanguki kama vile binadamu anayesinzia anaweza kupepesuka na kuanguka.
Inaelezwa kuwa kuna aina zaidi ya 300 ya farasi duniani kote, huku wakiwa na tofauti ya rangi, urefu, maumbile na hata nguvu. Jambo lingine la kuvutia kuhusu farasi ni kuwa wana kumbukumbu ya ajabu, kwani wanaweza kumtambua mtu yoyote na kujua huyu ni mgeni au ni mwenyeji. Kiwango chao cha kukumbuka hulinganishwa na binadamu, kwani iwapo kuna mahali aliwahi kupita na akakutana na kitu kibaya ambacho huweza kilihatarisha uhai wake, basi farasi akipita tena eneo hilo, hata kama ni baada ya miaka 4, bado atasita, kwani bado anakuwa na kumbukumbu ya eneo hilo. Farasi hawezi kumsahau mtu, kwani inaelezwa kuwa hata kama utasafiri na kukaa kwa muda mrefu, utakaporudi farasi atakukumbuka bila shida. Ukiacha kupata usingizi wake akiwa amesimama, farasi hutumia masaa yasiyozidi 2 kwa siku kujilaza chini na kulala usingizi mzito kabisa. Pia wana uwezo mkubwa wa kuhisi na kutambua rangi na hata kukwepa hatari inayokaribia kutokea. Iwapo farasi wapo kwenye kundi, farasi mmoja anakuwa mlinzi, huku farasi wengine kundini wakitumia muda huo kula, kupumzika pamoja na kulala. Ingawa farasi hawatumiwi kama kitoweo katika mataifa mengi duniani, nyama ya farasi hutumiwa katika maeneo na tamaduni fulani. Katika nchi kama vile Ufaransa, Italia na Japan, nyama ya farasi ni chakula pendwa kwao. Lakini pia inaaminika Dodoma, Tanzania, kuna mishkaki ya punda, hivyo huenda siku za usoni tukahamia kwenye farasi. Farasi mwenye kasi zaidi kuwahi kurekodiwa aliitwa Sekretarieti, ambaye alikimbia maili 1 kwa dakika 1 na sekunde 59, na hiyo ilikuwa mnamo mwaka 1973. Farasi mrefu zaidi kuwahi kurekodiwa aliitwa Samson, ambaye alikuwa na urefu wa futi 7 na inchi 2. Farasi mdogo zaidi kuwahi kurekodiwa aliitwa Thumbelina, ambaye alikuwa na urefu wa futi 3.5 na inchi 6. Hapo mwanzo nilikuambia kuwa farasi hawamilikiwi kirahisi kama wanyama wengine, na zifuatazo ni sababu zake. Sababu ya kwanza ni gharama kubwa ya umiliki. Hii ni kuanzia gharama ya kumnunua hadi matunzo yake ya kila siku. Farasi aliyefunzwa ambaye yuko tayari kwa kila amri utakayompa anakadiriwa kugharimu dola za Kimarekani 10,000, ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 24, hadi dola 50,000, ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 122. Farasi ambaye hajafunzwa, ambaye utalazimika kumfundisha wewe mwenyewe, anakadiriwa kugharimu dola 1,000, ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 2.4, hadi dola 5,000, ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 12. Hivyo wengi huamua kujinunulia Kavitz na kuendelea na mambo mengine. Kumbuka, hizi ni gharama za kununua tu, bado kuna gharama za matunzo, kwani farasi huhitaji chakula, eneo la mazoezi, mtu wa kumfanyisha mazoezi kila mara na huduma nyingine za kawaida. Inakadiriwa kuwa farasi mmoja wa kawaida hutumia hadi dola za Kimarekani 600 kwa mwezi, ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 1,400,000. Jambo la pili linaloweza kufanya farasi kutomilikiwa kiholela ni ukosefu wa maeneo. Farasi huhitaji eneo kubwa la wazi ili waweze kutunzwa na kuwa huru. Kwa kuwa watu wengi huishi maeneo ya mijini yaliyosongamana, inakuwa ni vigumu kufuga farasi kwenye mazingira ya aina hiyo. Aidha, jambo lingine ni hali ya hewa ya baadhi ya maeneo. Kuna baadhi ya maeneo ambayo hali yake ya hewa si rafiki kwa farasi. Hii inaweza kuwasababishia magonjwa ya mara kwa mara, jambo linaloweza kusababisha kifo. Na mwisho kabisa ni sheria za nchi na eneo husika. Kuna baadhi ya maeneo mtu binafsi haruhusiwi kumiliki farasi. Ili kumiliki farasi, utahitaji kufuata mlolongo mrefu sana ambao utahusisha pesa na vibali vya umiliki pamoja na taratibu nyingine za kimazingira. Hivyo sababu hizi zote zinawafanya watu wasitake kumiliki farasi. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.